Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha wewe ndugu mtazamaji, hususani mzalendo wa taifa hili juu ya dhana pana ya uzalendo. Nyuma yangu unaweza kuona ni katika jengo la bima, mfuko wa bima ya afya. Hapa ni makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania, Dodoma, kipindi ambacho kinaruka moja kwa moja. Lakini kubwa zaidi ambacho utashuhudia siku ya leo ni namna ambavyo Wizara ya Afya inavyokwenda kutekeleza majukumu yake ya kitaifa kizalendo zaidi. Hapa utakwenda kuona ambapo kikosi kazi ni kama kamati ya kitaifa ambayo inakwenda kujadili na kupitisha mkakati wa kitaifa juu ya kudhibiti maradhi ambayo yanaletwa na wadudu warukao. Lakini lengo kubwa kabisa ikiwa ni kuangalia kwa namna gani ambavyo ugonjwa wa dengi ambao kwa hakika umelivamia taifa letu toka mwezi Januari na umeleta maafa makubwa unavyokwenda kudhibitiwa. Mkutano ambao unakwenda kuongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Katika mkutano huu ambao licha ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuongoza, lakini pia atakuwepo Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Mheshimiwa Dr. Zainabu Chaula, lakini vile vile wadau kutoka wizara kadha wa kadha, lakini pasina kumsahau mganga mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Mohamed Kambi. Lakini vile vile kitu kinachokwenda kujadiliwa hapa ni mkakati wa kitaifa juu ya kudhibiti magonjwa ambayo yanasababishwa na wadudu warukao, lakini mkazo mkubwa ikiwa ni katika janga la ugonjwa wa dengi. Kama unavyofahamu, kwa takriban miezi 6 sasa ugonjwa wa dengi unalisumbua taifa letu, na kwa kuwa wizara hii sasa imekabidhiwa mamlaka ya kikatiba kuhakikisha kwamba afya za Watanzania, afya yako, afya yangu iko salama, basi leo hapa unakwenda kushuhudia ni kwa namna gani ambavyo kwa hakika wanakwenda kutekeleza jukumu lao, kuona kwamba nchi yetu ya Tanzania inakuwa na mkakati wa kitaifa wa kudhibiti magonjwa yanayoletwa na wadudu warukao, lakini mkazo katika gonjwa la dengi. Lakini katika kikao hiki watakuwepo mabingwa kutoka kituo cha utafiti wa maradhi cha taifa NIMR, lakini hususan kikosi kazi ambacho cha wataalamu ambacho kimekwenda kutafiti magonjwa haya kwa hakika ni kwa namna gani yanashamiri, lakini kwa namna gani kama taifa tunaweza tukawadhibiti. Kikosi kazi hicho ambacho kilikwenda kupiga kambi katika kituo cha NIMR Amani Tanga, ambacho kwa hakika chenyewe ndiyo kimeweza kujikita katika eneo la wadudu warukao ambao wanasababisha wagonjwa, basi wanakwenda kupata hiyo ripoti. Baada ya hapo itajadiliwa na mwisho wa kikao tutaweza kupata taarifa madhubuti kabisa kwamba kama taifa tunaanzia wapi katika kuona kwamba magonjwa kama haya hayajirudii tena. Mtazamaji, mtangazaji wako Lugenzi Kabale nasema ungana sasa na mkutano huu uweze kujua nini ambacho kinatokea na hasa kwa maslahi ya taifa hili. Twende katika mkutano.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya
Kwa hiyo mwongozo nataka tu uone tu hapa, tunataka tuuzindue tarehe 1. Maana kila siku tunaimba mwongozo mwongozo, tarehe 1 tuna kikao cha waganga wakuu. Haiwezekani hospitali ambayo haina mipango mingi feki. Sasa hapa mheshimiwa, hapa mimi nitakuwezesha kwa kukupa takwimu za kubarasana, maana tukitumia zile lugha nyepesi nyingine hata hazi. Lakini kuna timu ilikuwa Morogoro almost 2 weeks inatupa ni jinsi gani tutahakikisha mbu hawapo. Lakini pia watatuambia tunahitaji lita ngapi. Sisi bwana hatufanyi uratibu kabisa kabisa. Tunataka tu Mheshimiwa Waziri kuthibitishia, lazima tubadilike. Mimi naanza, tuna mkataba ambao tumeingia sisi na MSD na wa viwanda, pantamani wawepo. Ule mkataba feki kuanzia siku ya kwanza.
It's true.
Tangu siku ya kwanza. Sasa sijajua wakiutunga wanakusudia nini, wanakusudia kufeli wakati watu wamepewa majukumu na dhamana na serikali. Haiwezekani uniambie unahitaji milioni 60 lita. We are not serious.
Milioni 6, milioni 6, milioni 6.
Milioni 6 alafu zinahitaji bilioni 108. Ina maana una plan kufeli from the beginning, lakini ule mkataba hakuna hata alishawahi kuona, hamna hata alishawahi kusoma.
You are right.
Sasa hapo tunategemea nini? Na sisi ndio management. Ila Mheshimiwa Waziri nilitoa maelekezo, mikataba yote itajadiliwa kwenye management. Hizi biashara program, kikundi cha watu watatu wanne wanakuja wanapanga, wao unaishia kusaini. Mimi kwa siku nasaini mafaili kama 200 hivi. Mwisho wake naishia tu kusaini. Hata hujui unasaini nini. Kwa hiyo naambia njooni nisimulie. Lakini natamani nisome kwa sababu iko mingi na mimi nakumislead. Mimi nakwambia haya, naye Mheshimiwa Waziri endelea. Huwa napata shida nikisaini alafu najua sijasoma. Na huyu nao hatari. Sasa tutasaidiana wote, kikao hichi ni cha kwako.
Tupe maelekezo yako, tupe maagizo. Lakini baada ya kutuambia sasa tumejipangaje kuhakikisha mbu hawa tunawamaliza, tunataka nini? Issue ya fogging machine tumejadili, hela za kupata fogging machine tumesema, lakini hatujui inanunuliwa wapi, kampuni gani, mtaa gani, zinakuja lini. Hichi kitu kimekosekana. Kwa hiyo tunaweza tukasubiri sisi mpaka ukamilifu wa dahari. Fogging hatuna, Actirec hazijulikani zinanunuliwa wapi, kwa sababu sisi ndio management yenyewe. Sasa mmoja akijua mwingine ajue, tegemea kufeli. Baada ya kusema haya, naomba kwa idhini yako CMO atukaribishie.
Mheshimiwa Waziri, mimi nianze kwa kushukuru kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo nafurahi linaonekana sasa hivi kwenye hii sekta ya afya ni ujumuishi wa sekta nyingine katika mambo ambayo ni ya msingi kwenye kuleta tofauti katika hizi changamoto za kiafya. Suala hili la dengi limetuleta karibu na ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunapozungumzia dengi kuna interventions nyingi, lakini hakuna intervention ya maana na ya muhimu kama kudhibiti mbu. Na udhibiti wa mbu uzuri wake ninachokipendea ni kwamba tutakuwa tu hatuzungumzii dengi. Tutazungumzia malaria, tutazungumzia chikungunya, tutazungumzia Zika, tutazungumzia yellow fever na vingine. Na Mheshimiwa Waziri, kuna mengine hapa ni mabaya zaidi kuliko hata dengi katika haya niliyosema. Kwa hiyo tunapokuwa aggressive kwa maana ya kudhibiti mbu, mimi kwa kweli ninafarijika sana. Niseme tu kama alivyosema katibu mkuu, tulikuwa na kikundi ambacho kilikuwa kinaangalia hili suala zima la udhibiti wa vectors, na nimshukuru DPS kwanza alikuja na ubunifu wa kuanzisha unit nzima kwenye kurugenzi yake ambayo itajikita tu katika masuala ya udhibiti wa vectors. Mimi nadhani ile ni hatua moja muhimu sana. Kile kikundi ambacho kilikuwa kimekaa Morogoro walikuwa wanaangalia suala zima la vector control comprehensively. Kwa hiyo hawakujikita tu kwenye mbu, lakini walijikita pia kwenye vectors wote. Na nadhani kuna kazi wameifanya, watashare na sisi. Ila jana niliwaambia kwa mustakabali wa kikao hiki cha leo ni vizuri wakatupa utaalamu wao kwamba the topic of the day sasa hivi ni dengue. Je, huyu mbu tunamdhibiti vipi? Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba leo watatueleza ni hatua gani from the technical perspective, ni hatua gani zichukuliwe ndani ya muda mfupi, immediate actions, ni hatua gani zinaweza zikachukuliwa katika muda wa kati, na ni hatua gani itabidi tuzichukue in a long term basis. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, labda nimuombe DPS atupe huo utangulizi, alafu wenyewe wenye fani yao watatueleza.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya
Asante sana. Leo tumekutana timu nzima ya Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia tuna wataalamu wetu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR. Na lengo kubwa la kikao hiki kwa kweli ni kujadili sasa kwa pamoja ni jinsi gani tutaimarisha mikakati yetu ya kutokomeza magonjwa ambayo yanasababishwa na wadudu wanaoruka, kwa mfano mbu. Na hapa hatuzungumzii tu ugonjwa wa homa ya dengi ambao umevuta hisia nyingi za Watanzania, lakini pia ugonjwa wa malaria, ugonjwa wa chikungunya. Kubwa ambalo tumekubaliana au tumeliona katika kikao hiki ni lazima kwanza tuhakikishe tuna tekeleza mikakati hii kwa pamoja. Sio suala la Wizara ya Afya peke yake. Anatakiwa wizara, ofisi inahusika na mazingira, ofisi ya Rais TAMISEMI, sekta binafsi, wananchi katika ngazi ya mtaa, katika ngazi ya kijiji, wote lazima tushiriki katika kupambana na mbu. Kwa hiyo kubwa ambalo tumetoka nalo hapa ni lazima tuongeze jitihada za kutokomeza mbu au za kudhibiti mbu, kwa sababu mbu wapo, lakini lazima tuwadhibiti. Kwa hiyo bahati nzuri wenzetu wa Taasisi ya Utafiti ya Magonjwa ya Binadamu NIMR wamefanya utafiti wa kina wa kisayansi Na kujiridhisha kwamba endapo tutatumia viuadudu kwa ajili ya kuua viluilui wanaosababisha mbu, ambao viuadudu hivi vinazalishwa pale katika kiwanda chetu cha Kibaha. Kwa hiyo tutaweza kudhibiti mbu kwa zaidi ya 90%. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo tumetoka nalo katika kikao hiki, kwamba sasa tutahakikisha kila halmashauri, na wenzetu wa TAMISEMI wako hapa tayari wamebainisha mazalia makubwa ya mbu katika kila kata, katika kila mtaa. Kwa hiyo tutatumia hivi viuadudu, kwa Kiingereza vinaitwa biolevicide, ili kuweza kudhibiti mbu. Lakini hawa ni ile tunaita viluilui, bado hajakuwa mbu. Kwa hiyo hawa ambao ni mbu tayari wameshakuwa wapevu, tutatumia dawa ya kupuliza nje. Lakini sasa hivi kuna hili tatizo la ugonjwa wa dengue. Mbu hawa mara nyingi pia wanakuwa nje wakati wa mchana, lakini ukipuliliza nje wanaingia ndani. Kwa hiyo tumekubaliana tutafanya upuliziaji kwa kutumia mashine kubwa, fogging mashine, ambazo nafurahi sana kupitia Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Zainabu Chaula, tayari tumeagiza mashine 8 zitatoka Ujerumani, tunategemea kabla ya mwisho wa mwezi wa 7 zitakuwa zimefika nchini. Kwa hiyo hizo zitaweza kutumika na halmashauri kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba tunaua mbu wale wapevu. Lakini kubwa ambalo nataka kusisitiza, ushiriki wa wananchi mmoja mmoja au katika ngazi ya mtaa wake au kijiji chake ni muhimu sana ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo tumewataka wenzetu pia wa kiwanda hiki kinachotengeneza viuadudu cha Kibaha kujitangaza. Wametengeneza viuadudu katika kiasi kidogo, ujazo mdogo, mwananchi ambao unaweza ukachukua ukaenda kupuliza katika mazalia ya mbu kwenye mtaa wako. Kwa hiyo tutoe rai kwa mwananchi katika nyumba yake, katika mtaa wake, katika kijiji chake, kuhakikisha anachukua hatua za kusafisha mazingira, hasa katika kutokomeza mazalia ya mbu. Kwa kiasi kikubwa tunakwenda vizuri. Tukiangalia hata kiwango cha maambukizi ya malaria, 2010 tulikuwa asilimia 14 nukta something, lakini sasa hivi tuko asilimia 7. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Lakini hata kiwango cha maambukizi ya malaria yamepungua kwa zaidi ya asilimia 50. Kutoka asilimia 14.7 mwaka 2010 tumeweza kushuka mpaka asilimia 7 2017. Lakini hata ukiangalia maambukizi mapya ya malaria Tanzania tumeweza kupunguza pia kwa zaidi ya asilimia 50. Kwa mimi naamini tutaweza kufikia katika ile ngazi ya kutokomeza malaria na dengue katika nchi yetu. Ingawa nataka kuweka angalizo kidogo ukifananisha Zanzibar na Tanzania bara. Tanzania bara ni kubwa, lakini pia kuna mipaka ambayo iko wazi. Na ndio maana tunazungumzia pia ushirikiano, tunaita cross border collaboration, ushirikiano kati ya nchi na nchi. Tunaweza tukaua vizuri mbu, lakini angalia Mozambiki na Tanzania. Kwa lazima pia ushirikiano wa nchi ambazo zinatuzunguka ni muhimu sana ili tutokomeze malaria, kwa sababu wenyewe wataalamu wanasema it has to be flexible, fix. Sasa Tanzania Zanzibar pale ni maji, kwa hiyo unakuta ni rahisi pia kuweza kudhibiti.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya
Mtazamaji wa TBC1, hususan kipindi cha Tanzania Mpya, mara baada ya kuwa umepata maelezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, sasa ni zamu ya Katibu Mkuu wa Wizara Dr. Zainabu Chaula kama mtendaji mkuu, na yeye anataka kueleza ni mikakati gani ambayo kama taifa tumeweza kujiwekea kutatua matatizo haya.
Kwanza labda niseme niwashukuru kwa muda wenu, kwa sababu tunapozungumzia mapambano ina maana kila mmoja anahusika. Na niseme tu naanza kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuliona hili baada ya kutengeneza mkakati wa pamoja. Na mkakati wa pamoja kila mtu anatakiwa ajue nini anatakiwa afanye wapi kwa wakati gani. Na nipende tu kwanza kuwashukuru wataalamu wote na wote ambao wameshiriki hapa, bila kumsahau mkurugenzi wa dawa MSD na mtendaji mkuu wa NIMR Profesa Yunus Mgaya, mganga mkuu wa serikali. Mambo haya tumeanza muda mrefu na mambo mengi yanafanyika mazuri. Labda tu nianze kusema kuhusiana na dengu. Dengu ni ugonjwa ambao tumeona kabisa ni virusi vinaoambukizwa na mbu. Kwa hiyo baada ya kukaa tukajadili tukasema hapa issue sio dengu sasa, issue ni mbu. Na kwa sababu wagonjwa asilimia 95 almost wakiumwa na mbu wenye dengu, Wanapona, lakini kuna ile asilimia chache ambao ni hatari. Kwa hiyo sisi tunakimbizana kila mmoja tumpime ili tusimpoteze hata huyo mmoja. Kwa hiyo hizi fogging machine ambazo tunazisema ni mkakati ambao ulifanyika 2010 na mkoa wa Dar es Salaam na uliweza kudhibiti mbu. Sasa hizi mashine hazipatikani nchini. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Afya tulikuwa na jukumu la kutafuta wapi zinapatikana. Kwa hiyo kwa kupitia MSD ameweza kwenda kununua, na hapo zamani katika kufanya citation ilikuwa mwanzo tulikuwa tunajua ni milioni 70, lakini MSD wamefanya kazi ya ziada wakagundua huko tulikwenda kuchukua zinapatikana kwa milioni 35. Kwa hiyo tumeweza kuziagiza 8, na kwa sababu kule viwandani unatakiwa utoe oda ndio watengeneze ndio watuletee. Kwa hiyo tunategemea by katikati ya mwezi wa 7, kwa maana wiki 2 kuanzia sasa hivi zitakuwa zimefika nchini. Lakini pamoja kwamba tunazisubiri, kuna mikakati mingi inaendelea kwa kutumia, kama mnaona tunasema Hudson spray, watu wanaweka migongoni. Tunamshukuru Mheshimiwa Zungu, tumemuona na timu yake, mkuu wa mkoa. Lakini tumeanza vikao vingi vya pamoja sisi na ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia kupitia mikoa mbalimbali. Lengo letu kubwa hapa wizarani ni kuhakikisha tunatokomeza mbu. Tunataka mbu iwe historia, na ili iwe historia ina maana kila mtu anatakiwa ashiriki. Tusisubiri liharibike kila mtu anamtafuta Wizara ya Afya, hapana. Kwa sababu ukizungumzia watu wanaozalisha madimbwi, wachimbaji wadogo wadogo, wanaochimba barabara, magari, kila mmoja anahusika. Sasa tukiweza kucontrol madimbwi yote kwa kumwagia dawa, basi nadhani tutakuwa tumetokomeza mbu. Na tukishatokomeza mbu hakuna maradhi tena yale ambayo yanatusumbua. Lakini pia nipongeze mkurugenzi wa kiwanda cha viuatilifu Kibaha, tulikuwa naye hapa. Maanake nini? Kila mtu atimize wajibu wake. Otherwise mimi niwashukuru. Tunataka kuzindua mkakati ambao utakuwa mkakati wa kutokomeza mbu nchini, kwa maana siku hiyo kipenga kikilia, kila mmoja yuko katika eneo lake la kujidai, ili pale mtafiti aanze aseme sasa tumeanza leo day 1, hata kama huwezi kuhesabu mbu, lakini basi tutaona tu kwamba umeingia ndani, hakuna anayekung'ata, hakuna anayekuuliza. Otherwise niwashukuru wote na asanteni kwa kutembea pamoja.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya
Mtazamaji wa TBC1, hususan kipindi cha Tanzania Mpya, huyu alikuwa ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Mheshimiwa Dr. Zainab Chaula. Kwa kuwa ni mkutano ambao ulikuwa unajaribu kutengeneza mkakati wa kitaifa juu ya kudhibiti magonjwa yanayosababishwa na wadudu wanaoruka, sasa ninakuletea mlolongo wa wataalamu mbalimbali ambao wameshiriki hapa kwa nafasi zao, waweze kueleza taasisi zao na taaluma zao zinakwenda kusaidia vipi kutekeleza mkakati huu wa kudhibiti haya magonjwa.
Mimi naitwa Profesa Yunus Mgaya, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu. Jukumu letu kubwa ni kufanya utafiti katika magonjwa mbalimbali au matatizo mbalimbali ya afya ya wananchi wa Tanzania. Na kwenye hili swala la kupambana na mbu ambaye yeye anasababisha magonjwa mbalimbali ikiwa inajumuisha malaria, ugonjwa wa matende, ugonjwa wa dengi, ugonjwa wa homa ya manjano na kadhalika. Sisi tunafanya utafiti katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kumtokomeza mbu yeye mwenyewe, tuna kituo chetu cha Amani Muheza pale Tanga ambacho kimejikita kwenye kupambana na mbu kwa kutumia mbinu mbalimbali. Lakini pia tunafanya utafiti kwenye ugonjwa wa malaria ukishaingia kwa binadamu, kuangalia hao vimelea vya malaria ni vya aina gani, kama kuna usugu na dawa na kadhalika. Sasa kwenye tatizo ambalo linatukabili sasa hivi la homa ya dengi, ambayo tumeona matukio na yako kule Dar es Salaam na mikoa ya Tanga na sehemu nyingine ambako watu wenye dengi wamesafiri wakafika. NIMR tumepewa majukumu makubwa mawili. Kwanza ni tujiridhishe, kwa sababu sasa hivi kuna msukumo mkubwa kwa wananchi watumie viluiluwi.
Ambayo ni vinazalishwa hapa Tanzania na kiwanda chetu kiko Kibaha. Na viua viluiluiwi hivi ni vimelea, ni bakteria ambao kuna utaalamu wake wa kumwaga kwenye maji kiasi gani umwage ili viluiluiwi wauawe. Sasa tumejiridhisha kwenye maabara, kwenye utafiti ambao tumefanya kwamba viua viluiluiwi hivi au hii dawa ambayo inachukuliwa kwa ajili ya kuua viluiluiwi vya mbu ndani ya maji inafanya kazi kwa 100%. Kwenye maabara tumeona inaua viluiluiwi wote ikitumika sahihi. Kwa hiyo sasa ambacho tunataka tufanye ni kujiridhisha sasa kwamba kule kwa wananchi ambako wanatumia sasa ile kupuliza kwenye maji kuua viluiluiwi, je, upulizaji uko sahihi? Viluiluiwi wanakufa kwa kiasi gani, ili tuweze kufikia kiasi cha 100%. Lengo ni kufikia 100%. Unapuliza vimelea hivyo kwenye maji na viluiluiwi wanakufa kwa 100%. Hilo ndio lengo, kwa sababu tumeona kwenye maabara kwamba hii dawa au niite vimelea, maanake ni vimelea, sio dawa kwamba ni chemical, ni bakteria. Hawa bakteria wana uwezo wa kuua viluiluiwi kwa 100% kwenye maabara na hata kwenye mazingira wanakozaliwa mbu pale alipofanyika majaribio. Majaribio yalifanyika na kiwanda kilifanya majaribio na tumerudia, tumejiridhisha. Kwa sasa sisi kama NIMR ni jukumu letu kuhakikisha kwamba matumizi ya hivi vimelea kwenye kuua viluiluiwi yako sahihi. Tutashiriki kwenye mafunzo ambayo tutaita wahusika kutoka kwenye halmashauri mikoani, na watakuja mahali tutawakusanya na tutatoa elimu tukishirikiana na wenye kiwanda. Na sasa katika hilo tunasema mbu hutokomezi mbu kwa kulenga tu viluiluiwi, hapana. Kwa sababu mbu mzima huyu mpaka akipevuka ni mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja mbu anakufa. Kwa hiyo uhai wa mbu ni mwezi mmoja. Sasa na mbu anazaa kila wiki mbili, anataga mayai, na yale mayai yataanguliwa, yatakuwa mbu wengine. Sasa lazima tuwe na mkakati mwingine wa kuua mbu wapevu. Sasa mbu wapevu tunawaua kwa kutumia dawa. Sasa ni viuatilifu, dawa ya kuua mbu. Sasa ile dawa ya kuua mbu ambayo ni chemical, ni kemikali, ziko nyingi nyingi tu kwenye masoko, lakini sisi tumeamua tutatumia dawa aina moja, Actellic 500 EC. Sasa hii dawa imethibitishwa kimataifa, haina tatizo, na ndio tunadhani tutumie hiyo. Lakini kwenye soko letu tunasema hiyo ndio ambayo itatumika zaidi kwa nje, mazalia ya mbu maeneo ya nje ya nyumba zetu. Lakini kuna mbu wanaoingia ndani, wakishazaliwa huko nje wanaingia ndani kuuma wananchi. Sasa ndani tunajua tunatumia vyandarua vyenye dawa, lakini pia watu wanapuliza. Sasa hizi dawa za kupuliza ambazo ziko nyingi tu madukani, tunadhani tujiridhishe pia kama ambavyo tumejiridhisha na vimelea vinavyotumika kuua viluiluiwi kwamba vinaua kwa 100%, pia tujiridhishe kwamba hizi dawa zilizoko madukani ambazo wananchi wananunua sijui 5,000, 7,000, elfu ngapi, je, zinaua mbu? Kitaalam sasa tufanye kitaalam. Sisi tunazalisha mbu, tutafanya kitaalam kabisa, tuseme jamani, hizi dawa zinaua kwa kiasi hiki au dawa fulani ndio bora kuliko nyingine, ili utolewe ushauri, yatolewe maagizo sasa ki utaratibu wa wizara kuhusu hilo. Hii vita tutashinda. Tutashinda kwa sababu mikakati ambayo tumeichukua ni sahihi. Ni sahihi kwamba imesha, kwa mfano nasema tutumie hii tunasema biolarvicide, hii vimelea vinavyoua viluiluiwi ambavyo tunazalisha hapa Tanzania. Kama tumesema kwenye maabara zetu kwamba inaua kwa 100%, tukajiridhisha kwamba tukipeleka kule site au kule field inapulizwa kwa utaratibu unaokubalika, tunaamini kabisa kwamba mkakati huo utatokomeza viluiluiwi. Kwa hiyo tutakuwa na viluiluiwi wanaokuja kuzaa mbu.
Lakini tunasema sasa mbu, kwa sababu wewe wakati unahangaika na bwawa hili au dimbwi hili au sehemu ile ambayo ni mazalia, mbu wanaanguliwa sehemu nyingine huko. Hawa mbu wa malaria hawa anapenda kwenda kusimama kwenye ukuta, akiugusa ukuta anakutana na dawa anakufa. Sasa hizo zote tunasema ziendelee, lakini kwa sababu zimekuwepo na bado mbu ni wengi, lazima mikakati tuongeze juhudi kwenye mikakati mingine. Ndio hii sasa ya kuweka nguvu kwenye viuatilifu, vimelea vya kuua viluilui na kupambana na mbu sasa katika scale kubwa.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya
Majina naitwa Samuel Paul Mzirai, meneja wa viwango na ubora wa kiwanda cha Tanzania Biotech Products Limited. Hiki ni kiwanda ambako kiko chini ya Shirika la Maendeleo la Taifa NDC, ambayo ipo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Historia fupi ya kiwanda hiki. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikifanya juhudi nyingi sana za kupambana na magonjwa yatokanayo na mbu, ikiwepo ugonjwa wa malaria na magonjwa mengine. Lakini katika juhudi zote hizi ambazo zilikuwa zikifanyika, tulikuwa tukipambana na mbu yule mpevu, mbu mpevu kwa kutumia vyandarua na dawa nyingine za kuua mbu anayeruka. Lakini tumeona kwamba tumeendelea kwa miaka mingi kuwa na tatizo la malaria na magonjwa mengine. Kwa serikali yetu ikiwa iko kwenye serikali ya awamu ya 4 ya ndugu Jakaya Mrisho Kikwete, ikaona ni vema sasa pia kupambana na mbu akiwa katika steji ya awali, yani ya kiluilui, kwa sababu mbu mmoja jike anaweza akataga mayai 300 mpaka 500. Kwa hiyo wakati unamuua yeye mbu mmoja, huku nyuma umeacha watoto 300 mpaka 500. Ndio maana vita hii kaa haiishi. Unamtarget mbu mmoja, lakini baadaye anatoa watoto 300, 400, 500. Kwa hiyo vita ile hali ya kuendelea mapambano inazidi kuendelea. Kwa serikali ikaona ije na mkakati sasa wa kuondoa mzizi wa tatizo. Na mzizi wa tatizo ni kuua hawa viluilui au tunaita lava. Kwa hiyo Mheshimiwa Kikwete akaingia makubaliano na wenzetu wa Cuba ambao ndio wenye hii teknolojia na kujenga hiki kiwanda cha kuua viluilui wa mbu katika eneo la Kibaha Tamko. Na ni kiwanda pekee cha kutengeneza hizi dawa za kuua viluilui katika bara la Afrika. Kiwanda hiki kimezinduliwa mwaka 2017 tarehe 2 Julai na kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 6. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2018 dawa hizi zimeanza kutumika hapa nchini, na lengo si tu kudhibiti mbu katika Tanzania lakini katika bara zima la Afrika. Kwa hiyo tumeshauza dawa katika nchi za Niger, tumeuza katika nchi za Angola, tumeuza katika nchi za Msumbiji. Na hivi majuzi ndugu zetu wa ufalme wa Eswatini au zamani ikiitwa Swaziland, nao pia wametu approach na tumekwenda kuonana nao, nao pia wanahitaji kununua dawa hizi. Dawa hizi katika kiwanda chetu tunazalisha dawa za aina mbili. Kuna moja tunaita Bactivate na kiviwadudu kingine kinaitwa Glyceref. Bactivate hii tunaipaki katika ujazo wa madumu ya lita 20, lakini pia na ujazo mdogo wa mililita 30. Na pia kuna hiyo Glyceref ambayo kwenye ujazo wa madumu ya lita 20. Hizi zinatofautiana vipi? Hizi Bactivate tunaziweka kwenye sehemu ambapo kuna maji safi, mazalia ya mbu ambayo yana maji safi, ambao hasa ndio wanapotaga hawa mbu wa malaria Anopheles au mbu wanaosababisha dengue wanaitwa Aedes aegypti, ndio wanataga mle. Lakini kuna maeneo mengine ambayo yana maji machafu tunatumia hizi Glyceref. Kwa hiyo haya madumu makubwa malengo yake ni kwa ajili ya kununuliwa na halmashauri ambazo wenyewe zinatumia kumwaga dawa kwenye maeneo makubwa, sababu ndio maeneo makubwa. Lakini mwananchi mmoja mmoja ambaye ana vyombo vyake vya maji ndani anatumia hizi mini dose, tunaita mini dose, ambazo ziko kwenye ujazo wa mililita 30. Na hizi mililita ujazo wa mililita 30 anaweza kutumia kwenye maji yenye ujazo wa mililita Ujazo wa lita 1500, maana ni same tank, kwa sababu mililita moja ya biolarvicides unaweza kuweka kwenye maji ni ujazo wa lita 50, na mtu wa kawaida tu anaweza kutumia, hana haja ya kujua kwamba hiyo mililita moja iko vipi. Hapana, hiyo mililita moja ni sana matone tu 20. Kwa hiyo na hii dawa haina matatizo kwa mazingira, haina matatizo kwa mtu yoyote. Hata mtu wa kawaida anaweza akainywa. Yenyewe ina target ulava wa kiluilui wa mbu peke yake. Hata kama una bwawa la samaki unaweza kuweka hii dawa mle, au una maji ya kunywa unaweza kuweka kwenye maji ya kunywa na ukaendelea kutumia. Kwa wananchi wa kawaida tunawashauri kwamba waweze kununua hiki kichupa cha mililita 30 ambayo bei yake ni shilingi 1000, ambapo kwa hili anaweza akaweka mle akaangamiza mbu wa malaria, anaweza akaweka kwenye maji akaangamiza mbu wa dengi, akaondokana na dengi, akaondokana na malaria ndani ya nyumbani kwake. Kwa sababu halmashauri inaweza ikapiga nje, mazalia ya nje, lakini wewe unahifadhi maji ndani bado utaendelea kuwa na tatizo, na halmashauri haiwezi kaja ikapiga maji dawa ndani ya kuja kwenye vyombo vyako unavyohifadhia maji. Kwa tunawaasa wananchi wanunue hizi vimini dozi ambayo inapatikana kwa shilingi 1000. Kuna halmashauri zimeshanunua hizi dawa, watu waende kununua, lakini pia unaweza kuzipata kiwandani kwa bei hiyo ya shilingi 1000. Usikubali ukauziwa huko mitaani kwa mtu akakuuzia kwa bei nyingine. Bei ni shilingi 1000 na vinapatikana kwa wingi kiwandani na kwenye maonyesho kama vya Sabasaba, tuko pale Sabasaba kwenye banda la NDC, hivi chupa viko pale vinauzwa kwa bei hiyo ya shilingi 1000. Kwa tunaomba tu wananchi waende kutembelea kwenye kiwandani kwetu, waende kutembelea maeneo ya Sabasaba, waende wazungumze na watu wao wa halmashauri ili waweze kupata hizi dawa. Hizi dawa. Na hizi dawa ni zinafanya kazi kwa ufanisi sana. Kabla ya kuzitumia tumeanza kuzitesti kwanza kwenye maabara. Kwa wale kwenye maabara yetu tuna mbu tunazalisha, tunaitesti kwanza kwenye maabara. Baada ya kuona inafanya kazi, tunaitesti pia kwenye eneo lenye mazingira. Kwa mwananchi yoyote ambaye atakuwa na maswali zaidi, akitaka kupenda kujua zaidi kuhusu hizi dawa, upatikanaji wake, zinavyoweza kufanya kazi, anaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0759 55 48 12. Anaweza akapiga simu au hata akatuma message nitamjibu, au ataweza kama na WhatsApp tutawasiliana kwa WhatsApp. Akitaka pia kwa email anaweza kutupata pia kwenye email ya kiwanda au hata email yangu binafsi ya mzirai@yahoo.com, nitaweza pia kumjibu.
Naitwa Dr. Halid Massa, ni mkurugenzi msaidizi kitengo cha afya na usafi wa mazingira, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tumejipanga kukabiliana na kudhibiti wadudu wadhurifu mbalimbali, na ndio maana tumeandaa sasa hivi mkakati wa kudhibiti mbu aina zote na wadudu wengine wadhurifu kama funza, nzi, ndorobo na kadhalika, ambao wanaleta magonjwa mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo mkakati huu kiuhalisia umejikita katika kudhibiti aina zote hizi za wadudu wadhurifu ambao nimewataja, lakini kimsingi haswa kwenye swala la mikakati iko mingi, tunatumia viuadudu au larviciding kuwaua wale viluilui wa wadudu hawa, na vile vile mbwa pevu tunatumia niseme tunaita fogging kitaalam, kwa kutumia zile fogging machine kupulizia ili kuua wale wadudu ambao tunaita wapevu. Kwa hiyo udhibiti wa magonjwa haya tunaita ni integrated, yani njia mbalimbali unatumia zinazoshirikiana ili kudhibiti. Ndio maana unasema tunatumia viuadudu. Yani huyo kwa mfano mbu akizaliwa tunatakiwa tumuue, akikua tumemkosa chini sisi tunataki ile tunaita life cycle ya huyu mdudu, kuanzia anapozaliwa mpaka anapokuwa tunamdhibiti. Njia nyingine ya udhibiti haswa katika swala la mazingira ni kwamba tabia ya hawa wadudu, kwa mfano mbu hawa ugonjwa wa dengi, wanazaliana sana katika vifuu vya nazi, katika tuseme maua tunapanda ili yapendezeshe nyumba zetu, lakini yale yale yanaweza kasababisha yakawa mazalia ya hawa mbu. Vile vile hawa wadudu wanazaliana katika matairi, yale maji madogo madogo, hawa mbu ndio wanaozalia.
Sasa nipende tu kuwasihi wananchi kwamba kuna mambo ambayo wao wenyewe wanaweza wakayafanya kuhakikisha tunadhibiti haya mazalia ya mbu. Kwa mfano hivi vifuu vya nazi, matairi haya yametuzunguka katika jamii yetu. Kwa hiyo wananchi tunawaomba, na mkakati wetu umejikita katika kuhakikisha kwamba tunawashirikisha wananchi ili na wenyewe waweze kushiriki. Serikali peke yake haiwezi kutatua. Ndio maana tunasema wananchi washirikishwe, na vile vile tumesema mkakati wetu ushirikishe sekta binafsi vile vile ziingie katika kuhakikisha kwamba janga hili tunalidhibiti kwa pamoja.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya
Mtazamaji wa TBC1, hususan kipindi cha Tanzania Mpya na mzalendo wa taifa hili, ni imani yangu umeweza kuwasikia wataalamu hawa wakikwambia kwamba taifa hili jinsi ambavyo limejipanga kuweza kupambana na mdudu mbu, kuanzia katika kiwango cha mayai, lakini mpaka yule aliyezeheka na kubobea katika kuweza kuambukiza maradhi. Sasa ni zamu ya meneja wa kituo ambacho kinaratibu na kufuatilia magonjwa ya mlipuko nchini Tanzania ambacho kiko katika makao makuu ya nchi yetu Dodoma, Bwana Ali Nyanga. Bwana Ali Nyanga, waeleze watazamaji kituo hiki kimeanza lini, kina teknolojia gani, kinafanyaje kazi zake na nini manufaa ambayo taifa letu limepata kuhakikisha kwamba magonjwa ya mlipuko yanadhibitiwa.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa suala lako zuri, na kwa kweli nikizungumzia kituo hichi cha Public Health Emergency Operation Center ambao basically ni kituo cha uratibu wa magonjwa ya milipuko, lakini pamoja na majanga mengine ambayo Wizara ya Afya imekuwa ikisaidia au ikihitajika msaada wake katika kuweza kuwakinga wananchi popote pale walipo katika nchi yetu. Kituo hichi kimeanza mwaka 2015, lakini kilianza katikati ya mapambano ambayo yalikuwa yanaendelea katika kutokomeza au kukabiliana na ugonjwa wa mlipuko wa kipindupindu. Ulianza mwezi August mwaka 2015 na mlipuko wa ugonjwa huu ulichukua muda, na ndio mlipuko wa kwanza ambao tumeurekodi katika taarifa zetu kwamba umeenda kwa muda mrefu na umeathiri zaidi ya watu 30,000 na zaidi ya vifo 500 vimetokea kwa wananchi. Sasa hiki kilianzishwa katika kuboresha uratibu kwa maana ya coordination ya different stakeholders, kwa maana ya kwamba tunapokuwa na majanga, tunapokuwa tunakabiliana na milipuko ya magonjwa ya namna hii, basi huwa kuna stakeholders au wadau mbalimbali na watu wema huwa wanakuja kusaidiana na sisi katika kukabiliana na matishio haya au na magonjwa haya ili kudhibiti afya za watu, lakini pia kudhibiti mwenendo wa mazingira, lakini pia na kunusuru mali za watu kutokana na majanga yanayotokea. Sasa ni lazima kila mmoja anakuja na rasilimali ya namna yake. Kwa hivyo kama wizara ambayo yenye jukumu la kuhakikisha kwamba afya za watu zinatengamaa katika kuleta au kukuza uchumi wa nchi hii, basi ni lazima itengeneze uratibu mzuri wa wale wote ambao wanakuja kutusaidia. Kwa hivyo basically kituo hichi kinawaleta pamoja wadau husika linganifu na ugonjwa uliojitokeza au janga lililojitokeza, kwa sababu wadau wanao support makabiliano ya ugonjwa wa kipindupindu watakuwa tofauti na wadau wanao support makabiliano ya ugonjwa mwingine kama pengine aflatoxicosis, sumu kuvu. Kwa maana hapa wataingia Wizara ya Kilimo, wataingia Wizara ya Mali Asili, naona wataingia Wizara ya Afya, wataingia TAMISEMI, lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao wanakuja. Kwa hivyo kituo hichi for the first time tumeona kwamba, na kwa sababu ni move ya dunia kuweza kuhakikisha kwamba haya majanga yanayotokea basi tunayaratibu vizuri sana, kwa sababu dunia kwa ujumla sasa imeona kwamba kumekuwa na rise ya magonjwa ya milipuko na yamekuwa ni very complex kwa sababu yanaenda katika sekta nyingi. Naona. Kwa hivyo na katika hili Tanzania nayo ni inclusive, ni sehemu ya nchi ambayo tumeshuhudia the rise of different public health emergencies including his infectious disease outbreaks, lakini even na non-infectious. Tumeona cholera, Tumeona anthrax, tumeona kuna acute aflatoxicosis, sumukuvu, tumeona katika mikoa ya Manyara, Dodoma, naona mikoa ya Kigoma tumekuwa tunapata hizi kesi, lakini hata mikoa ya Tanga naona sumukuvu. Lakini mbali ya magonjwa haya niliyoyazungumza, bado kuna magonjwa mengine ambayo tunayafuatilia katika mfumo wetu wa Integrated Disease Surveillance and Response, ambao tumejaribu kuprioritize wale vimelea ambavyo ni hatarishi zaidi vinavyoweza kusababisha magonjwa ambayo yanaweza yakasababisha athari kubwa kwa watu pamoja na vifo. Kwa hivyo tunafuatilia. Kwa hivyo tukipata tu kesi kutoka kwenye kituo chetu chochote katika nchi hii, kinakuwa reported kwenda wilayani, mkoani, na hatimaye mwisho taarifa ile inapokelewa hapa, na sisi tunaangalia taarifa ile, tunaona hapa anayehitajika sasa asogee Wizara ya Afya, asogee TAMISEMI, asogee wizara nyingine kwa uratibu kupitia kwa Waziri Mkuu, lakini pia na wadau tulio nao kupitia WHO, wote wanatusaidia. Kwa hivyo wote tunakuja hapa, tunakusanyika na kuweza kuangalia changamoto mbalimbali tunazozipata katika kukabiliana au katika kunusuru maisha ya watu dhidi ya hizo threats ambazo zinapatikana. Kwa hivyo moja Asante sana mwandishi wa ndugu mtangazaji, kama ambavyo nimezungumza ni uratibu, lakini siku hizi mambo yamebadilika tofauti na zamani ambao watu ilikuwa ni lazima tukutane kwa kutumia physical meeting, kwamba muonane hivi kwa hivi, lakini sasa popote pale duniani ulipo, basi tunaweza kukutana na kuweza kutatua changamoto zinazokabili makabiliano ya different public health risks.
Inatumika hapa katika.
Kama ambavyo umeona, tuna video conferencing facility, tuna teleconferencing facility, tuna application mbalimbali ambayo tunazitumia kumonitor hizi threats au magonjwa tofauti tofauti tulionao. Kama ambavyo leo mmeona hapa kikosi kazi ambao tunaita ni National Task Force Meeting, ambao mara nyingi huu kila baada ya wiki mbili tunakaa. Mkutano huu unakuwa chaired na mganga mkuu wa serikali na mwenyekiti mwenza anakuwa mara nyingi ni WR, ni yule mkuu wa WHO kwa nchi husika, na kwa kwetu sisi huyu tunamuita WHO representative. Kwa hivyo wote wanashiriki, lakini pia na taasisi zingine zote tunaenda kwa pamoja, tunatembea kwa pamoja. TAMISEMI ni sehemu ya mkutano huu, Waziri Mkuu ni sehemu ya mkutano huu, ofisi ya tumekuwa tunapambana na magonjwa ya kipindupindu. Kwa hivyo maji na wao ni sehemu ya mkutano huu. Nafasi yake ni kuhakikisha kwamba maelezo au information au taarifa kutoka katika maeneo yote ya nchi hii zinapatikana, zinachakatwa na zinawasilishwa kwa wenye mamlaka na kuweza kuzitolea maamuzi kwamba based na resources ambazo tunazo kwa wakati huu, basi hebu sasa tuelekee katika maeneo haya hapa. Kwa mfano, katika kuhakikisha nchi yetu haifikwi na janga hili la ugonjwa wa Ebola ambao tumeona unaendelea katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini hata Uganda kwenye wiki mbili tayari walisha ripoti nao kuwa kuna ugonjwa. Kwa hivyo nchi yetu kwa hakika iko katika increased risk ya kupata ugonjwa huu kwa sababu muingiliano wa watu na hata mifugo ni mkubwa, na huu ugonjwa unapitia kupitia humo humo, watu wanasafiri kutoka eneo moja kuja eneo jingine. Kwa hivyo kituo hichi linachukua taarifa, kwa mfano hizo taarifa kwamba okay, watu wanapita katika mikoa katika point of entry hizi katika maeneo ya mipaka yale, tuna vituo vyetu kule, ni wangapi kwa leo wamepita, naona, na ni wangapi wameonesha dalili, naona dalili ya kwamba wana, kwa mfano kwa sasa tumepata kesi moja ambayo tumeipick katika eneo la Rusumo mpakani na Rwanda, ambao kuna Mtanzania anatokea katika maeneo ya DRC na amepita pale akiwa na temperature ya juu. Kwa hivyo uzuri ni kwamba vituo vyetu vimeweza kupick taarifa ile, imeletwa na sisi tumeassess, sampuli imechukuliwa, imepelekwa, imekuwa tested na majibu tunategemea leo hii tunaweza tukapata. Kwa hivyo tunajaribu kufuatilia taarifa mbalimbali za mipakani, lakini hata kwa ile mikoa ambayo imo ndani, si sehemu ya mipaka. Kwa hivyo tunafuatilia the way wanavyojitayarisha, Tuna tool maalum ambayo tumezipeleka kule na tunaifuatilia kila baada ya wiki watupe hizo taarifa. Kwa hivyo tunawasiliana na waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa wilaya ili kutupa taarifa zao, na sisi based na rasilimali tunazozipata tunazielekeza pale ambapo tunaona kwamba kuna weakness zaidi. Kwa hivyo kituo hichi ni kuweza kupata yale maelezo na kuzitoa kwa wahusika na kutoa maamuzi kwamba sasa twende hapa ku maintain priority, lakini pia kusaidia kuonyesha kwamba wapi kuna tatizo, twende tukafanye kitu gani. Kwa hivyo katika uratibu, katika resource dispatch, lakini katika kumonitor hizi intervention ambazo tunaziona kwamba tunazifanya zote. Kwa hivyo mwisho wa siku taarifa tunaipata na tunaitoa katika mfumo wa situational update kama ambayo mmeonyeshwa, na ile tunaipeleka kwa wadau wetu wote katika sekta zote muhimu ili waweze kuona hali ikoje na changamoto ni zipi, ili kwa pamoja kwa eneo lolote mtu alilo aweze kutatua.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya
Kwa hivyo moja ya activity ambayo tumewaeleza kwamba tunafuatilia ni kutokana na tishio la ugonjwa wa Ebola. Unaona? Kwa hivyo nchi yetu ilivyopakana hapa, mnaona Burundi, Rwanda, mnaona Uganda huku, lakini huku ni DRC ambako kuna tatizo hiyo sasa. Lakini tumeweza kuenda katika mipaka yetu na kujaribu kuona ikiwa watu wanatoka Uganda au wanatoka huko DRC wa Kongo au wanaotoka Burundi au Rwanda, hawa wageni wote wanapendelea kwenda katika maeneo gani na wanapitia katika njia gani. Kwa hivyo unaona hapa tumeweza kufanya mapping, unaona the way watu wanavyoingilia Tanzania kupitia huku, unaona Kagera huku, lakini huku ni Kigoma. Kwa hivyo unakuta movement za watu, nyenendo za watu kutoka nchi moja au nyingine kuingia, wanaingia katika maeneo haya. Kwa hivyo unaona hizi alama nyekundu, hivi ni vituo vyetu vya mipakani ambavyo kuna watu wetu, lakini hizi alama ambazo ni njano, unaona hizi ni porous, hatuna watu hapo, lakini hizo ni maeneo ambao watu wanapita kwa wingi tu katika maeneo hapo. Je, ukishuka hapa chini angalia, tuna vituo vitatu tu, lakini angalia mipaka yetu ilivyo porous. Kwa hivyo tumeweza kuidentify hivyo, na watu wakiingia humu wanapendelea kutumia vituo vya afya vipi? Unaona hivyo? Hivi vyote ni vituo vya afya hivi ambavyo ikitokea hawa wageni wanaumwa wanatumia vituo hivyo. Kwa hivyo hii inatusaidia nini? Inatusaidia kwamba hivi vituo viko kwenye high risk. Kwa hivyo tujaribu kuwa train hawa watu waliopo hapa au wafanyakazi wa afya waweze kutambua ugonjwa wa Ebola ni nini, na endapo mtu atakuja ana huo ugonjwa waweze kumpick mapema na aingie kwenye mifumo, ili kabla hajaingia katika ndani ya Tanzania basi tuweze kumdhibiti huku huku.
Asante sana Dr. Nyanga. Watazamaji wa TBC1, kama ambavyo umemsikia Dr. Nyanga akikwambia, hii ni ramani ya Tanzania hasa katika maeneo ya mipaka. Ukiangalia hapa unaweza ukaona hii ni nchi ya Rwanda, hapa ni Kabanga, hapa ni Rusumo na hapa ni Murusagamba, ni magharibi mwa Tanzania. Lakini kituo hiki ambacho kinadhibiti magonjwa ya mlipuko ambacho kiko Dodoma ndipo kina monitor na kuhakikisha usalama wa afya ya Watanzania. Mtazamaji wa TBC1, ni imani yangu umeweza kufuatilia kipindi hiki kwa kikamilifu, tukianza mwanzo kabisa namna ulivyofuatilia kikao ambacho kilisimamiwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu katika swala zima la kupokea ripoti, lakini pia kuichakata kuona jinsi gani ambavyo taifa hili linaweza kuwa na mkakati wa kudhibiti magonjwa haya ili tuweze kuwa salama. Mtazamaji, napofikia ukingoni mwa kipindi hiki, nataka uangalie picha hizo ambazo zinafuata hapo. Ni kituo sasa kinachosimamia na kuratibu magonjwa ya mlipuko. Lakini moja kati ya jukumu kubwa kabisa la kituo hiki, unaweza ukaona wataalamu hapo wawili wanaendelea, ni pamoja na kuwafundisha wataalamu ambao wanafuatilia magonjwa ya mlipuko na kuhakikisha kwamba hao wataalamu ambao wamefunzwa juu ya kufuatilia mafunzo haya pia wanakuwa kwenye database, inakuwa inajulikana Mwanza wako wangapi, lakini Ruvuma wako wangapi, Dar es Salaam wako wangapi. Maana yake ni kwamba kama tatizo limezuka mahala, basi tunajua nguvu kazi ambayo inafahamu chanzo, lakini namna ya udhibiti wa gonjwa hilo la mlipuko.
And this was the task which was given to Dr. Refaya.
Nataka nikueleze kina nani ambao wamekufikisha kipindi hiki. Nyuma ya kamera yuko Adriani Mlao.
Ambaye kwa hakika unaweza ukaona picha ambazo amezipiga hapo, lakini vile vile kwenye sauti yuko Isa Mbengwa, lakini vile vile ukienda kwenye kuchakata hizo picha na kupata kipindi yupo Ali Mkufya, lakini kwenye kamera pili yuko Lafuru Kinala. Hii ndio timu ya Tanzania Mpya ambayo kwa hakika inakuletea mambo mazuri na kukuhakikishia wewe afya. Lakini kubwa zaidi, napokuaga hapa mtangazaji wako Lugenzi Kabale kutoka Dodoma, nataka kusema jambo moja muhimu sana. Kwa hakika Wizara ya Afya chini ya kina mama wawili wazalendo na wachapakazi, kwanza Mheshimiwa Ummy Mwalimu, lakini chini yake yuko mtendaji mkuu wa wizara Mheshimiwa Dr. Zainab Chaula. Kwa hakika afya za Watanzania ziko salama. Kwa sasa nasema kwa heri.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera.
Serikali kuhamia Dodoma, ujenzi wa reli ya kisasa, ujenzi wa barabara za juu Dar es Salaam, ukusanyaji wa mapato, utoaji wa elimu shule za msingi na sekondari zote bure. Hongera. Magufuli baba, hongera. Magufuli baba, hongera. Rais wetu, hongera. Umefanya mengi kwa muda mfupi, umetumbua majipu baba, umekomesha mafisadi. Ewe baba, hongera.